Dakika 90 zimekamilika namna hiyo, Tanzania akifungwa magoli 3-0, na hii inatamatisha safari ya Tanzania kwenye ushiriki wa AFCON. Aliwahi kusema Profesa Anna Tibaijuka kwamba kadri unavyopanua maendeleo ndivyo binadamu anavyoendelea kutamani zaidi. Kwa hiyo lengo la kwanza la Watanzania ilikuwa ni kushiriki AFCON, hilo limefanyika, na baada ya kushiriki AFCON ghafla matamanio ya Watanzania ikawa ni kufanya vizuri, lakini bahati mbaya zaidi hilo halijafanyika. Tanzania anayaaga mashindano baada ya kupoteza michezo yote mitatu, lakini si kupoteza tu, amepoteza kwa kufungwa idadi ya magoli mengi zaidi. Mpaka hivi sasa Tanzania ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi ya kufungwa ikiwa imefungwa magoli 8, Aishi Manula akifungwa magoli 5, lakini pia Metacha Mnata akifungwa magoli 3. Kandanda limemalizika hapa katika uwanja wa Al Salam, na hebu tuzungumze na baadhi ya Watanzania watuambie tu maoni yao, nini wamekishuhudia kwa michezo yote mitatu ya timu ya taifa ya Tanzania. Rashid Shangazi all the way kutoka Tanzania mpaka Misri kuishuhudia Tanzania, na kwa bahati mbaya zaidi tunaaga michuano mapema pasina alama hata moja. Hili unalichukuliaje?
Asante sana ndugu yangu Ahmed Ali. Kwanza tunashukuru kwamba tumemaliza mashindano haya salama, lakini miaka 39 sio michache, kwa maana kwamba tunaanza upya. Kwa hiyo huu tuchukulie kama mwanzo mpya wa kujenga timu yetu na kuhakikisha kwamba AFCON ijayo lazima tushiriki tena. Kwa hiyo naamini kwamba tutakuwa tumeimarika kwa sababu tumeona kuna mapungufu mengi. Acha mambo ya uchezaji wa uwanjani ambayo mimi sitaki kuyazungumzia kwa sababu sio mtu wa ufundi, lakini mambo mengine pia hata nje ya uwanja, namna mashabiki walivyokuja, taifa lilivyojiandaa, lilivyopokea mashindano haya, kuna mambo mengi kwa kweli ya kujifunza. Kwa hiyo naamini kwamba miaka miwili ijayo mbele ya safari tujitahidi kwamba tuendelee kubaki katika kushiriki tena ili tuweze.
Kubwa ni kwamba Watanzania wanayechukulia michuano hii ya AFCON mwaka huu kama michuano ya kujifunza. Sixtus, tuambie, tumeaga michuano, una nini cha kusema hasa tukiangalia mchezo leo tunakufa goli 3-0?
Mimi nachoweza kusema haya mashindano ni makubwa. Kwanza mimi naipongeza timu ya Taifa Stars. Katika uwezo, wenye mapungufu ni wachache, lakini wengi, kila mmoja alijitahidi kadiri alivyojaliwa. Tumecheza mpira mzuri, lakini quality ya wachezaji wetu wanacheza ligi za aina gani? Uwezo wa concentration, pace, accuracy. Unajikuta tunacheza dakika 30, inapofika 30 concentration inapungua. Hivi vitu ni tutafakari kama taifa. Tunahitaji kutengeneza kina Mbwana Samatta wengi. Leo unaona pale nyuma asipokuwa Erasto Nyoni ambaye sasa hivi ni majeruhi, tunapata shida kwenye kuzuia. Upande wa kulia tuna matatizo. Tuzoe kumuona Shomari Kapombe anakwenda anarudi. Leo yuko majeruhi, hatuna kitu. Kwa kweli mashindano, mimi niombe kwanza tusikate tamaa. Baada ya miaka 40 tunaingia safari hii. Lakini la pili tutambue kwamba tumekuja kujifunza. Hata wenzetu waliotushinda kuna siku nao walipigwa nyingi tu. Hiyo Uganda mnayoona leo inafanya vizuri, ilikuja miaka iliyopita na ikapigwa nyingi. Tusikate tamaa. Mwisho wa safari hii ni mwanzo wa safari ya 2021. Inshallah tutatoboa 2021.
Na mkikaa njoo Sixtus, na mkikaa bungeni kule jaribuni kuishauri serikali kuwekeza ipasavyo kwenye mpira, sio tu kila kitu kupigia makofi. Na nashuhudia leo hii hakuna uwekezaji wa kutosha kwenye mpira.
Hii ngoja lazima tuseme ukweli. Uwekezaji wa mpira kwa nchi kama ya kwetu lazima tuanze katika level ya kifamilia. Leo unaiongelea serikali kainvest katika level gani? Kikubwa sisi kama bunge tunachoweza kukifanya, na tayari spika ameshakitolea maelezo, bajeti ya mwakani tutapanga bajeti kifungu rasmi kwa ajili ya timu ya taifa. Either tumequalify au hatuja qualify. Lakini kutoka hapa kwenye kuboresha vilabu kwenda kushuka kwenye halmashauri ni kazi yetu sisi wa Tanzania katika ujumla wetu tufanye vile.
Asante sana. Hao ni wa Algeria Asante, asante. Mama, njoo tumalizie na wewe, tuambie unazungumziaje Stars yetu hii?
Mimi nafurahia tu jinsi walivyocheza, hata kama tumeshindwa, lakini nafurahia kwa sababu tumeshiriki. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Yeah.
Asiyekubali kushindwa si mshindani. Bana, mambo vipi?
Safi safi sana.
Una nini cha kusema kwa Stars yetu hii?
Tumejifunza, muda mrefu hatujashiriki, lakini kwa leo kwa safari hii tumeshiriki, kwa hiyo tumejifunza kitu. Nafikiri timu yetu imeangusha na kutokuwa na uzoefu, ndio kitu kikubwa kilichoangusha.
Asante sana. Bana, njoo tumalizie hapa. Bana, unaitwa nani? Afu tuambie unazungumziaje ushiriki wa Stars kwenye AFCON ya msimu huu?
Bwana, mimi naitwa Zuberi Ndalawa na kwanza nishukuru kwamba tumepata nafasi baada ya miaka 39 kushiriki. Lakini nina huzuni sana kwamba tumepoteza mechi zote tatu mfululizo. Umeelewa? Kocha huwezi kumlaumu. Au Mwarabu ananiuliza vipi kuhusu kocha? Kocha siwezi kumlaumu. Wachezaji sisi kama wachezaji tuna nafasi yetu. Kocha anafundisha. Kama unakumbuka mechi ya mwisho Amunike amesema kwamba ambacho ilikuwa kinafanyiwa mazoezi kwamba ya makosa yasijirejee ndio ya makosa yale yale ambayo kwamba yamejirejea kwenye mechi. Mfano goli tumefungwa ile ambayo kwamba ilikuwa imepigwa pass nini kona nyepesi hivi. Yale ndio ilikuwa Amunike anafundisha wachezaji kwamba mazoezi haya jamani, tutafungwa na Wakenya goli kama hizi. Na tumekuja kufungwa. Sasa ikiwa sisi tunafungwa mpaka na Wakenya, utarajia nini kitu gani mechi ya leo ya Algeria? Ilibidi lazima tule tatu. Kwa tumeshakula tatu. Naona yani tumekula mbili, tumekula tatu, tumekula tatu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini Stars inabidi wajipange, inabidi Stars wabadilike. Mimi ninachokiona kwa Stars ni waoga. Na maneno yangu sio kama ninawatukana, mimi nawapenda sana Stars. Lakini alichokisema, alisema kwamba kipindi cha pili aliona Stars walivyokuwa wanarudi nyuma, wanajiangusha angusha, alinusa harufu ya uoga. Wakaitumia ile, wakatuadhibu. Kwa hiyo kweli ukiangalia mechi ya kwanza tumecheza na Senegali, tulikuwa waoga, pasi inapigwa haifiki. Ukiona mtu anatetemeka akikurusha ngumi haifiki, pasi ikipigwa haifiki. Uoga. Hii sio mambo ya kocha, mambo ya wachezaji wenyewe. Ukiondoa wachezaji wawili watatu ambao mfano Samatta alijitahidi, umeelewa? Msuva alijitahidi, umeelewa? Ulimwengu alijitahidi. Wale walikuwa sio waoga, maybe kwa sababu wanacheza nje, lakini wachezaji wote wa ndani walikuwa waoga. Na mimi nasema vijana wetu wa ndani msiwe waoga. Mfano mzuri ndugu zetu wa Kenya. Yesu ametufunga lakini wamecheza mpira. Warundi wametolewa kama sisi. Okay, tunahuzunika East Africa imetolewa, lakini Warundi wamecheza mpira. Stars, kwa nini mnarukaruka uwanjani? Chezeni mpira, msiogope, mnao uwezo.